Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mwanaadamu, akatuambia kwenye Qur'anul Karim, walaqad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu atuambia hakika tumemtukuza mwanaadamu. Na katika kumtukuza mwanaadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Qur'anul Karim, ambayo Qur'anul Karim ni hadi, ni uongozo. Kisha baada ya kumteremshia Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka wewe na mimi tuifahamu hiyo Qur'an. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Na sisi tupate kufikiria, tupate kufahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Qur'an ambayo ni sharia, shari'atullah, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo maana sharia maana yake ni khitabullah ama kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka tuyafahamu maneno yake. Kule kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndiyo fiqhi. Kwa hivyo katika sheria za Mwenyezi Mungu, katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatufuati maneno yake, sisi tunafuata ufahamu wa maneno yake. An-nasi ambao ni aya iliyoko katika Qur'ani, sisi twaifuata ile aya kulingana na ufahamu wetu wa kibinadamu. Na an-nasi aya itabaki vile vile ila yaumil qiyama, haibadiliki. Lakini ufahamu wetu wa kuifahamu ile aya ndio unaobadilika, ambayo hiyo inaitwa fiqhi, ufahamu. Na ufahamu sio kwamba ni ufahamu mmoja, ufahamu ni mutaaddida. Wewe una ufahamu wako, mimi nina ufahamu wangu, na mwingine ana ufahamu wake. Kwa hivyo aya moja yaweza ikawa aya moja kila mtu akaifahamu kulingana na ufahamu wake, na hiyo ndio inaitwa fiqhi. Nitawatolea mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia kwenye masala ya udhu, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu asema, enyi muloamini, munaposimama kutaka kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Maana ya alghusli, maana ya kuosha ama ya kuoga, maana ya alghusli wanavyuoni wametofautiana. Aya iko vile vile thabit, haibadiliki, lakini kila mtu ana ufahamu wake wa maana ya alghusli. Jamhurul fuqaha wasema tafsiri ya alghusli huwa isalul ma, na maana ya isalul maa ni kumwaga maji wakati unapotawadha. Wao wanasema alghusli ni kumwaga maji, kama vile unavyofungua mfereji maji yakawa yanaturuzika akimwagika matone. Hiyo ndo maana ya alghusli. Jamhurul fuqaha wasema hiyo ndo tafsiri ya alghusli. Twaja twamkuta naye Abu Yusuf. Abu Yusuf ni sahibu Abu Hanifa. Abu Yusuf na Al-Auza'i. Imamu Al-Auza'i yeye asema maana ya al-ghusli huwa imrarul ma. Aya ni hiyo hiyo moja, neno ni hilo hilo moja ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilolitamka, faghsilu, Lakini jamhurul fuqaha wao wana tafsiri yao na wameelewa kivyao kwamba maana ya ghusli isalul ma. Abu Yusuf na Al-Auza'i wao wasema la, maana yake ni imrarul ma. Na maana ya imrarul ma ni kwamba atoa mfano Abu Yusuf kwamba lau utachukua donge la barafu, kuna donge la barafu ambalo kwamba linatona maji maji, la sio hilo donge la barafu lile ambalo ni gumu, ukawa utalipitisha kwenye vile viungo vya udhu vya kutawadha, udhu wako uko sawa. Yani hata kuwe hakuna athari ya maji kwenye ngozi, lakini maadamu umepitisha donge la barafu, udhu wako uko sawa. Hiyo ndo maana imrarul ma, na ndio wasema hiyo ndo maana alghusli. Twaja Imam Malik naye ana tafsiri yake. Imam Malik ana kauli mbili, kauli moja pamoja na jamhuri na kauli nyingine yuko peke yake ambayo ni tafsiri mzuri. Imam Malik asema alghusli maana yake isalul ma. Maana ya alghusli Imam Malik asema ni isalul ma. Jamhuri wasema isalul ma. Imam Malik yasema iswalul ma. Yani iswalul ma maana yake lau utatukua kitambara ukitie maji alafu ujifutie kwenye viungo vya kutawadha, udhu wako uko sawa. Na ndiyo hii ni rehma ikiwa una mgonjwa wako nyumbani, badala ya kumtukua kumpeleka choni kumtawadhisha na kumrudisha, ama kupeleka kuweka ndoo ya maji kitandani, kumwaga maji kwenye floor, la, watukua kitambara. Imam Malik asema umekamilisha udhu kwa kutumia kitambara tu, ama kijitauli kidogo ukapitisha maji kwenye viungo vyake. Kwa hivyo angalia aya moja, kilma kimoja cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu. Jamhurul fuqaha wao wamefahamu kivyao, Abu Yusuf na Al-Auza'i wamefahamu kivyao, Imam Malik naye amefahamu kivyake. Huu ufahamu ni fahamu albashari, fiqhi albashari, ni ufahamu wa mwanadamu. Kwa hivyo haiwezekani wewe leo usimame useme, pengine watu wa maudhui ya udhu, usimame useme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mtu akitawadha na ametulazimisha mtu akitawadha lazima maji yawe yaturuzika. La, itakuwa ni makosa hivyo. Ni useme jamhurul fuqaha ndo amesema hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia kwamba imrarul ma au isalul ma au iswalul ma. Mwenyezi Mungu atuambia faghsilu wujuhakum. Kwa hivyo huo ndio ufahamu wa mwanadamu, na fiqhi ni mutaaddida. Fiqhi kuna huyu amefahamu kivyake, kuna huyu amefahamu kivyake, kuna huyu amefanya kivyake. Kwa hivyo haki yangu mimi na haki ya mwenzangu kama mimi ni tuwatajie watu aqwalul fuqaha, rai za wanavyoni, fatwa za wanavyoni, sio rai moja. La, fatwa ya mwanachuoni huyu asema hivi kwenye masala hayo hayo, mwanachuoni huyu asema ni halal, huyu asema ni haram, huyu asema ni makruh. Ndugu Muislam, tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo tuzungumzia hukumu ya kutoa salamu kwa asokuwa Muislamu, na hukumu ya kutoa salamu ambayo salamu yenyewe ni assalamu alaikum. Je, wafaa kumwamkia asokuwa Muislamu ukamwambia assalamu alaikum? Kabla ya kuingia hapo kusikiza hukumu ya wanavyuoni wetu, mwanzo kuna swali atakaolifahamu. Je, hii assalamu alaikum ni mamkuzi ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ama ni mamkuzi ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi iliyopokewa na Muslim aliulizwa, suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ayul islami khair. Mtume aliulizwa ni Uislamu gani ambao kwamba ni bora, ni Uislamu gani ambao kwamba uko sawa?
Ni Uislamu gani? Yani ni mtu gani atakayeonekana kwamba Uislamu wake huyu ni Uislamu ambao kwamba ni bora na unafaa kufuatwa Uislamu kama wake? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antut'ima at'am, ni kulisha chakula. Uko na chakula umlishe maskini, huo ndo Uislamu. Wa antufshia salamu ala man arafta wa ala man lam ta'rif, na asema na ni umpe salamu yule unayemjua na yule ambaye kwamba humjui. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na hii hadithi anatuonesha kwamba salamu ni ya yoyote unayemjua na usiyemjua. Hadithi nyingine iliyopokewa na Bukhari na Baihaqi asema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allah Adam alayhi salam, alimwambia kwamba nenda kwa wale malaika uwasikie watakuamkia vipi. Nabii Allah Adam akenda kwa malaika, Mwenyezi Mungu akamtamsha Nabii Allah Adam kuambia malaika assalamu alaikum. Malaika nao wakamjibu wakamwambia wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Nabii Allah Adam aliporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba je, umesikia walivyokujibu? Nabii Allah Adam akasema naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ya Adam, ewe Adam, inna hadhihi tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyatika min ba'dik. Hayo maamkuzi ulioyasikia ni maamkuzi yako wewe na maamkuzi ya dhuria zako baada yako wewe. Kwa hivyo dhuria wa Nabii Allah Adam ni nani? Johnny siye dhuria wa Nabii Allah Adam, ama Katana sio dhuria wa Nabii Allah Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia hii ni haya ni maamkuzi yako wewe na maamkuzi ya dhuria zako. Kwa hivyo kuonesha kwamba assalamu ni kwa yoyote, na assalamu ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kuangalia dini, sote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika masala hukmu, tusikize wanavyuoni wetu wa fiqhi wanavyotuambia katika masala kama haya. Je, wafaa kumpa salamu asokuwa Muislamu, kumwambia salamu alaikum? Rai ya kwanza ni rai ya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni mmoja katika wasahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas na al-Imamu an-Nakhai. Al-Imamu an-Nakhai ni mmoja katika tabiina huyu, na wachache wa kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Abu Hanifa. Wao wasema assalamu, hii ni salamu, assalamu alaikum ni haki kwa mwanadamu kumwambia mwanadamu mwenzake, awe Muislamu awe si Muislamu. Assalamu ni mustahabu, ni jambo lilopendekezwa, ni sunna kutoa salamu. Wanaosema hivyo nani? Abdullah ibn Abbas, Alimamu Nakhai na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Abu Hanifa na wachache waliotoka katika chuo cha Imamu Shafi. Hiyo ndiyo rai ya kwanza kutoka kwa wanavyuoni wetu, na rai hii ni fiqhi, sio ni fiqhi ya mwanadamu, sio fiqhi samawi, sio kwamba ni amri ya kutoka mbinguni Mwenyezi Mungu ndo amesema. La, walosema ni sunna ni wanavyuoni kulingana na ufahamu wao. Kwa hivyo usiseme kwamba dini ndio imesema hivyo. La, dini haijasema hivyo, wala Mwenyezi Mungu hajasema hivyo, ila ni ufahamu wa hawa wanavyuoni. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha, wengi katika chuo cha Abu Hanifa na baadhi katika chuo cha Imam Malik Na karibia takriba wote wa chuo cha Imamu Shafi'i na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Hawa wasema kwamba yajuzu bishart, yajuzu tahiyatu bas bisharti, yafaa kuamkia asokuwa Muislamu, lakini kuwe kuna sharti hapo. Sasa lisikize hili sharti la jamhurul fuqaha. Sharti yao wasema antakuna tahiyatan bighairi salam, maamkuzi ni yawe lakini yasiwe ni salamu alaikum. Ikiwa utamwambia good morning, mwambie good morning. Habari asubuhi, mwambie habari asubuhi. Lakini kumwambia salamu alaikum, la. Anaosema maneno haya ni Mwenyezi Mungu? La. Ni mtume? La. Anaosema maneno haya ni wanavyuoni ambao ni jamhurul fuqaha. Wao wasema kwamba tahia ya mtu ambaye kwamba si Muislamu ni nyingine, lakini isiwe salamu alaikum. Haya, je, iwe nimempigia salamu asokuwa Muislamu, nimemwambia salamu alaikum, baadhi wao wasema kwamba ni makruh. Unapomwambia asokuwa Muislamu assalamu alaikum ni makruh. Chuo cha Imamu Shafi, chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wasema ni haramun haram. Haramu hii wanaosema ni Mwenyezi Mungu ndo alosema ni haramu, ama ni hawa wanavyuoni? Walosema haramu ni wanavyuoni, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulingana na ufahamu wao, wao ndo wakaona kwamba hili jambo ni haramu, lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alosema. Kwa hivyo unapowaambia watu, unaposimama kuambia watu kwamba tahiyatu ni haramu kwa Waislamu, waambie kwamba alosema maneno hayo ni wanavyuoni. Usiseme dini ndio imesema hivyo, ama sheria ya dini imesema hivyo, ama Mwenyezi Mungu ndio ametoa amri. La, usimsingizie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usimsingizie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haramun ni nyinyi wanavyuoni mulosema. Kwa hivyo na wewe wanasibishe wale ambao kwamba wale wasema maneno kama haya. Kwa hivyo chuo cha Shafiia na chuo cha Hanabila wao wasema kwamba ni haram, hufai kabisa. Sasa tuwaulize dalili yenu nini? Dalili yao ni hadithi rawahu Muslim. Hadithi yenyewe yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tabda'u alyahuda wala naswara bisalam fa idha laqitum fi tariqi fadtaruhu fi adyaqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadithi asema, la tabda'u alyahuda wala naswara bisalam, musimsalimie Yahudi wala mnaswara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Fa idha laqitum fi tariqi, na mnapokutana na wao njiani, fadtaruhu fi adyaqihi, asema kwamba mnapokutana njiani basi wakazeni katika njia, yani ikiwa mwapishana na yeye basi wewe mpushi, yani wewe uko barabarani katikati, yeye awe ansongeka kwenye barabara. Hii ni hadithi iko kwenye Sahihi Muslim. Kwa hivyo hii ni dalili yao. Sasa tuingie katika hii hadithi. Tumeisikia dalili ya jamhuri ya chuo cha Imam Shafi na chuo cha Hanabil kwa nini wamesema ni haramu. Sasa tuingie kwenye hii hadithi. Hii hadithi lau utamsomea ni hadithi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sahihi Muslim, lakini lau asokuwa Muislamu ataisoma hadithi kama hii, lazima atakwambia la, dini yenu dini aina gani hii? Dini yenu inaonyesha ni dini ya fujo. Yaani wasokuwa Muislamu ukipishana naye uwe wampushi wewe heshima iko wapi ya kuheshimiana katika dini? Na hata wewe ndugu yangu ulo Muislamu, utakaposikia hadithi kama hii lazima uwe ni mwenye kuifikiria. Lazima useme kwamba dini yangu ni dini ya rahma. Lazima useme mtume wangu sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa rahma. Mwenyezi Mungu amemsifu akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hakutumilizwa wewe, sikukutumiliza wewe Mtume Muhammad isipokuwa ni rehma lilalamin, sio lilmuslimin, lilalamin. Yani vipi mtume atasema maneno kama haya? Ila Ikiwa mwenye Mtume ameyasema kweli maneno kama haya, ila kuna sababu ndani yake, ama ila ni kwa munasab maalumu, sio kwamba mpaka leo twaendelea tutafuata jambo kama hili. Haya ni maswali lazima uwe ni mwenye kujiuliza ili uifafanue hii hadithi, ili utakapoulizwa na wewe ujue kuijibu hii hadithi. Mara tukamuona Ibn Taymiyyah katika bahthi zake rahmatullahi alayhi. Ibn Taymiyyah ankufa mwaka 728 Hijria. Ibn Taymiyyah kwenye bahthi zake akapata hadithi rawahu Ahmad, hadithi rawahu Ahmad. Hadithi yenyewe yazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimshikie yeye, baada ya Ahzab. Ahzab ni vile vita vya Handak, ambao ni vita Mtume alipata tabu sana, alikuwa karibu wamalizwe kama sio nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wale wote waliokuwa makafiri na wale wenye kuutukia Uislamu walikuwa wameizunguka Madina na kuwamaliza watu wote wa Madina. Na chanzo cha haya yote ama sababu ya haya yote ni wale Banu Quraidha ambao ni Mayahudi, walivunja ahdi walokuwa wamewekeana Mtume na wao. Kulikuwa na ahdi wamewekeana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Banu Quraidha, wale wakakhini ahdi siku ya Ahzab. Kwa hivyo wale Mayahudi walikuwa ni khain. Vita vilipokwisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata nusra akawaambia masahaba, inni dhahibu ila alyahudi ghadan, mimi kesho natoka naenda kuonana na Mayahudi ambao ni Banu Quraidha. Fala tabdauhu bisalami, musiwasalimie, na munapokutana nao musiwasalimie, na munapokutana nao wakawa watawasalimia, faqulu wa alaikum, waambieni wa alaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia masahaba kwamba musiwasalimie hao ambao kwamba ni Mayahudi Banu Quraidha. Mimi kesho naenda kuonana nao ili niwaambie nyinyi mumekhalifu ahdi, nyinyi ni khain, kwa hivyo malipo yenu ama penalti yenu ni kuuliwa tu, hakuna lolote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hasira kukhini ile ahdi kwa kuwa wao ni makhain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la, hakuna cha salamu hata mkikutana nao, kwa sababu mtakaposalimiana mtakuwa na upole, yataanza maneno, mtakuwa na upole, kuwa hakuna hukumu ya kuwa. Lakini la, maadamu wametukhini, maadamu wamevunja ahadi, hatutaki salamu, hatutaki lolote. Sasa angalia hapa, imeonesha ule muradi ama sababu ya ile hadithi ya Muslim alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba msianzie salamu na mtakapokutana nao njiani muwe mwawasukuma nyinyi ndio muwe katika njia, sio nyinyi mudhikike. La. Sasa hii inaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau utaichanganya ile hadithi ya Muslim na utaichanganya na hadithi ya rawahu Ahmad, utapata reason ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno kama hayo. Ibn Taymiyyah asema ni sawa ukitukua hadithi ile na ukatukua na hadithi hii ukaichanganya, utapata muradi, utapata sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini Imam Muslim hakutaja munasaba wa maneno kama yale, Imamu Ahmad ametaja. Kwa hivyo ukitukua ukitanganya ile utapata jawabu. Baadhi ya wanavyuoni wasema la, hakuna kutanganya, ile ni mbali na hii ni mbali. Lakini wewe, hawa waliosema maneno haya ni wanavyuoni, wewe nao una pati yako nao, lazima uangalie maslaha. Kwa hivyo tumeona katika hukumu ya kutoa salamu kwa soko Waislamu, rai ziko mbili. Rai ya kwanza wasema kwamba salamu ni ahadi. Wewe wamwambia mwenzako, jirani yako ambaye kwamba si Muislamu, assalamu, kwani maana assalamu alaikum nini? Assalamu alaikum, amani juu yako. Wewe wataka amani kwa jirani yako, na yeye akwambia wa alaikum salam, na mimi nakupa amani. Kwa hivyo mwaishi kwa amani. Hiyo ni ahadi, hakuna jambo gani baya hapo? Kwa hivyo hawa wasema ni mustahabu. Abdullah ibn Abbas, al-Imamu Nakhi na Wanavyuoni wengine, na rai ya pili hiyo ni kwamba wasema kwamba salamu isiwe ni asalamu alaikum, na ukitoa salamu ni makruh, na wengine wasema ni haram. Hizi ni rai za wanavyuoni. Haya, hii ni fiqhi, haya ni maneno ya wanavyuoni kulingana na ufahamu wao, sio dini, sio maneno ya Mwenyezi Mungu. Usije kasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo amesema hivyo. La, huu ni ufahamu wa mwanachuoni kulingana na ilmu alonayo, na ufahamu fiqhi una haki ya kuinakish, kujadiliana nayo, ukasema la, mimi rai hii siifuati, mimi nitafuata rai hii, mi rai hii la siifuati, nitaifuata rai. Uko na haki ndugu Muislamu. Wa ila liqaina akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.